Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi mafupi kabla ya kwenda kulala yanayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Kuna kitu muhimu sana nataka tukitafakari kabla ya kwenda kulala, kitatusaidia. Leo nakumbuka maombi yale ya ukombozi, yale asubuhi sana ya usiku wa saa 9 saa 8 kulikuwa kuna maombi ya ukombozi, na yalikuwa yanaeleza kwa habari ya sisi kuzaa. Mungu anataka tuzae, kuna nguvu ya kuzaa ndani, lakini tuliongea kwa habari ya mazingira yanayotuzunguka yazae, vitu tulivyo navyo vizae, kwamba tutembee katika hali hiyo, kwamba kuwe kuna mafanikio kwa sababu vitu vyote vinazaa, na tukakomboa hali yetu ya kuzaa iliyoibiwa na adui. Sasa kuna sehemu nzuri ya upande wa pili ambao inabidi tutafakari kabla ya kwenda kulala. Pia Mungu anataka na sisi tuzae. Hiyo ni kitu ambacho nataka utafakari kabla hatujaenda kulala. Mungu anataka na sisi tuzae. Sasa kabla ya kwenda kulala, nataka ujitathmini wewe, ni kwa kiwango gani unazaa. Biblia inasema hivi katika kile kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari wa kwanza, anasema hivi: mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa hukatwa, kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Hiyo ni kanuni ya Mungu ya kwamba yeye pia anataka na sisi tuzae. Kwa hiyo kama wewe ni tawi linalozaa, unasafishwa ili uzidi kuzaa, na kama ni tawi lisilozaa unaondolewa. Sasa tukija kuangalia tena kwenye ule mstari wa 16 anasema, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda. Kumbe kusudi la mwanadamu ni kwenda kuzaa matunda. Alafu anasema na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Angalia, kuna connection kubwa sana ambayo ndani yake imeelezwa kwamba unapozaa unatengeneza pia majibu ya maombi yako. Huku tumeona ukizaa unasafishwa, unazidi kuwa safi, lakini hapa tunaona anasema ni sisi ambao tunatakiwa tuzae, kwa maana kusudi la Mungu kutuita ni ili tuzae, na tunapozaa ili kwamba lolote tumuombalo Baba aweze kutupa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo natakiwa tujitafakari sana pasipo kuogopa, ya kwamba kumbe wingi wetu wa maisha, uhai wetu upo kwenye kuzaa, upo kwenye kuzaa. Ushindi wetu upo kwenye kuzaa. Shetani anakuogopa kwa vile unavozaa. Alafu pia maombi yetu yanajibiwa kutokana na tunavozaa. Ukilielewa hilo utatembea kwenye ushindi, kwamba kuzaa ni muhimu sana kwenye maisha ya kiroho, kuzaa. Lakini pia ni hatari sana, kuna maandiko yanaelezwa hapa, ni hatari sana kutokuzaa. Tumeona hatari ya kwanza ni kuondolewa, lakini ukisoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 3 pana kitu kingine kimeeleza hatari kubwa sana. Sura ya 3 ya Mathayo sura ya 3 mstari ule wa 10, maandiko yanasema hivi: na shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya mti, basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni. Maana yake nini? Kabla hujaenda kulala uelewe ya kwamba kumbe ni hatari sana kutokumzalia Bwana matunda, ni hatari sana kutokuzaa. Sasa tunakuja kuuliza, unazaaje? Kuzaa katika ulimwengu wa roho ni kuhakikisha ya kwamba unafanyika kiungo cha mafanikio katika kumtangaza Kristo na kufanya kazi ya ufalme. Kumtangaza Kristo na kufanya kazi ya ufalme. Tunapomtangaza Kristo, kwa mfano, wewe unaelewa namna gani unabarikiwa na ibada hizi Anza Siku na Bwana. Hakikisha kila unayemjua unampa taarifa za ibada hizi Anza Siku na Bwana. Kama hauna link, ingia inbox, njoo omba.
Mwambie mchungaji, naomba linki, sina linki ya ibada za Anza Siku na Bwana. Nitakupa linki, utaituma kwa marafiki zako wote, kwa ndugu zako wote. Yaani unavyofanya vile, kuna watu wanapona, kuna watu wanahudumiwa, kuna watu wanaongezewa maisha. Uharibifu wa adui ulishafika katika level ya kukatisha maisha ya watu. Wanapozisikia hizi ibada na kuendelea kuhudumiwa, maisha ya watu yanaongezeka. Pata picha, wewe ndio uliyemleta huyo mtu kwenye madhabahu ya Anza Siku na Bwana, umemzalia Bwana matunda. Lakini pia unaweza ukamzalia Bwana matunda kwa kuwahubiria watu, kuwasemesha watu. Kile kitu unachokisikia, unachokielewa, unaweza ukaenda kuwafundisha watu. Pia ni kumzalia Bwana matunda. Kuna namna nyingi sana za kuweza kumzalia Bwana matunda. Pia hata kusapoti huduma, sadaka zako, matoleo yako, namna ambavyo unasimama na huduma ni kumzalia Bwana matunda, kwa sababu Biblia inaeleza kwamba wataendaje wasipopelekwa. Wewe unaweza ukampeleka Pastor Myamba mahali ambapo wewe usingeweza kwenda. Kuna vipawa, kuna karama ambazo wewe unaweza ukawa hauna, lakini Mungu amekuinulia uwezo wa kifedha. Basi unasimama, una support huduma, wewe unapeleka, wengine wanazipeleka kazi za ufalme mbele. Tunaona hiyo kazi wa Filipi walifanya sana kwa Paulo kuisupport kazi ya Mungu isonge mbele. Tunaona wale wanawake waliofunguliwa, Biblia inasema walisupport huduma ya Yesu kifedha na yenyewe kazi kasonga mbele. Kuna namna Yesu alivyokuwa akiendelea kufanya kazi yake. Wapo watu waliokuwa wakisimama kwa ajili ya kumhudumia, walikuwa wakimzalia Bwana matunda. Kwa hiyo unakuta kuna mambo mengi sana ambayo yanaweza akafanya ukamzalia Bwana matunda. Kumpa tu mtu taarifa ya kwamba ugonjwa wake unapona ni kumzalia Bwana matunda. Kumwambia tu mtu kwamba okoka ni kumzalia Bwana matunda. Kumwambia mtu ya kwamba njoo kwa Yesu ni kumzalia Bwana matunda. Namna ya kuzaa ipo kwa namna nyingi sana. Ni wewe tu kuona unapata fursa gani mbele yako ya kuzaa. Ukipata nafasi ya kuzaa, zaa. Ukipata nafasi ya kumzalia Bwana matunda, zaa matunda. Matunda yako yapate kudumu, kwamba kila utakaloliomba Bwana ataenda kulijibu. Usiku wa leo unapoenda kulala, furahi kwa sababu umemzalia Bwana matunda. Na kama unaenda kulala bado hujamzalia Bwana matunda, chukua meseji yako, watumie, wakaribishe watu hata 10, 20, waambie karibu kwenye ibada za Anza Siku na Bwana. Watumie linki, lala. Utaona Mungu atakavyokuhudumia usiku. Utaona Bwana atakavyosema na wewe kwa ndoto. Utaona vile Mungu atakapokupa utulivu. Kuna namna ukianza kumzalia Bwana matunda, kuna hali ya utulivu fulani kwenye maisha unaipata. Mungu wangu akubariki sana. Naomba nimshukuru Mungu kabla hujaenda kulala. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nakushukuru kwa ajili ya mtoto wako huyu anaenda kulala wakati huu. Mungu aliye hai, asante kwa neno uliloliachilia la kwenda kulala. Mungu aliye hai, asante kwa maana lipo kusudi kwa mtoto wako huyu kusikia neno hili. Baba, ninaomba ukamsaidie aweze kuzaa matunda yapate kukaa. Mungu aliye hai, ninaomba ukamsafishe kama tawi linalozaa, liaendelee kustawi sana. Mtoto wako huyu akalale usingizi mzuri, ukamtetee na kumpigania, ukampe afya njema, ukampe furaha, umuondolee hofu, wasiwasi na mashaka, umpe kuyafurahia maisha katika dunia hii ya walio hai. Baba, ninaomba neema hiyo imfunike mtoto wako huyu, ukimtenga na giza lote na uchawi wote na uharibifu wote, anapoenda kulala awe salama katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Mungu wangu akubariki na wewe na usiku mwema. Unaweza ukamzalia Bwana matunda pia kwa kuachilia sadaka yako ndani yako. Unaweza ukaikamilisha ibada hii kwa sadaka, ibada hii kabla kwenda kulala. Unaweza ukaiachilia sadaka yako kwenye ile lipa namba M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen. Usiku mwema na uwe na ndoto njema.